Naitwa Masele Zuberi Hamisi, ni mkaaji wa Malolo huko Kombo Masai. Huyu mwanangu Rehema tuseme kidogo kama alikuwa tuna matatizo, maana aliugua sana degedege udogoni mpaka likampelekea kuwa kidogo kama akili ikawa, lakini hakuwa kama mwehu kivile, alikuwa na akili ilikuwa inaingia, tukimfanyia baya anatambua. Sasa mpaka kufikia hiyo juzi jioni akanipigia simu kaka yake sokoni kule, akaniambia mama, nasikia Rehema kavua nguo zote. Nikamuuliza wapi, akanambia nasikia chemchem. Nikamwambia hivi, nenda basi panda pikipiki uende ukamkute umbebe uje naye. Akawa kaondoka mpaka chemchem, sehemu aliyokuwepo akasema kishaondoka. Akanipigia simu anasema kaondoka, nikamwambia waulize amefuata maeneo gani. Alivyouliza akaambiwa akafuata maeneo ya mtaa wa Kongo. Akapanda tena pikipiki kuelekea mtaa wa Kongo. Kwenda kufika kule mtaa wa Kongo akakuta waliokuwa wamemshikilia ni bibi yake, huwa yuko pale ule mtaa wa Kongo. Wakawa wameshamvalisha nguo. Alivyokuwa kafika pale ndio yule bibi yake akaambia kuwa kodi pikipiki ingine. Kwa hiyo wao yule mwanangu akawa wawili na bibi yake na Rehema, na wao akapanda pikipiki ya kwao. Ndo akaja naye mpaka huku.
Okay, na pengine alipofika hapa mlifanyaje? Mlimkaripia au ilikuwaje?
Yaani sisi tulichouliza tu kitu gani kilichotokea. Yule huwezi ukamkaribia, sababu akifanyiwa maovu ndipo anapokuwa amekasirika. Ndo akasema sijui kuna mvulana gani kamvua nikabu yake usoni, ndipo na yeye alipoamua kuvua zile nguo zote. Basi si tukasema, mimi nikamwambia hivi, basi itabidi tumfuatilie huyo mvulana, kwa nini kakufanyia hivyo? Tukawa tumeachana naye. Ilivyofika usiku saa 4 usiku akamwambia mama, nipeleke kwa huyo Masele, yani ndo mimi niende nikamsumbue ye mwenyewe, siwezi kukusumbua we bibi yangu. Wakawa wamekuja ule usiku, kafungua mlango akaingia, tukawa naye pale mpaka asubuhi. Ilivyofika tena asubuhi, kuna mtoto huwa anampeleka kwenye gari shule, nataka kuondoka, akanambia twende wote, twende wote, alafu turudi unipeleke kwa bibi. Nikamwambia hapana, itabidi niailishe. Nikampa tena mtu mwingine mtoto, nikamwambia yeye haya twende. Tukaondoka naye mpaka hapa. Hapa nilivyofika tumekaa, yeye alikuwa ndani kidogo, akawa akachukua boksi akaja akaliweka hapa, akawa kalala juani. Amelala hapo juani. Nikamwambia sasa mimi niende baadaye, kwa hiyo tutaenda. Tutaenda, utaniambia kama tutaenda, niende nikakuonyesha. Basi mimi nikawa nimeondoka. Muda sio mrefu ndo ananipigia simu yule mdogo wangu, njoo, njoo haraka huku nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Akanambia we njoo. Nikamuuliza Rehema yuko wapi? Akanambia Rehema naona kalala, mama yupo? Akanambia ndo nikawa nimeondoka na kuja.
Naitwa Asumini Ramadhani Bwanga. Naishi na huyu mjukuu wangu miaka mingi, bado niko Kanyenye naishi naye. Mpaka nimehamia hapa, nimehamia naye. Lakini hajaleta vitukio vya kusema kujinyonga wala nini. Hiyo juzi yenyewe ananipigia simu dada yake, ananiuliza bibi Rehema aliondoka kavaa nguo? Nikamwambia eh. Akasema basi huku mjini yuko uchi. Nikamwambia mbona aliondoka kavaa? Akasema yuko uchi huku. Basi nimekaa muda kidogo, ndo kwenye saa 2:30 namuona mama yake na huyu dada wanakuja naye kwenye pikipiki. Akaanza kulalamika, nikivua nguo mimi mwenyewe mnasema navua nguo. Hivi walivyonifanyia mjini huko mnaona wamenivua nguo mpaka wananiacha utupu mwenyewe najistiri. Tukawa tumembembeleza hapo, haina haja, unawafahamu hao waliokuvua? Anasema mimi siwafahamu. Ni wahuni tu wa huko mjini wavuta bangi. Nimejitahidi kwenda polisi, wakaniambia kachukue barua ya mwenyekiti. Nimeenda kwa mwenyekiti, ananiambia huyu mwehu tu, akanifukuza. Ikawa hamna jinsi, hamna mtu wa kunisaidia. Basi akawa kaishia hivyo. Maana yake nikaona nikizidi kumfuatilia sana huwa anatoa maneno mengi, anaweza akaondoka tena usiku huo. Akawa kaingia ndani kulala.
Kimya kimya kwenye saa 3:30 mimi nikaona huyu anaweza akatoka. Nikachukua kufuli nikabana mlango nikatoa funguo. Saa 4 hivi nasikia na korokocha mlango. Namuuliza unaenda wapi? Mimi nataka niende kwa Masele. Bora nikamnani hii nikamwadhibu yeye kuliko ni kukupa pressure wewe. Wewe ni mama yake.
Masele ni nani?
Basi nikamwambia basi subiri, mimi nitaenda mwenyewe. Nikamwambia hamna, saa 4 hiyo. Nikaondoka naye mpaka kwa mama yake. Kagonga mlango yeye mwenyewe. Vipi? Hasa nimeona nije nikutese we mwenyewe kinyume cha kumpa pressure mama yako. Bora mimi nije huku huku. Basi mama yake akafungua mlango akaingia ndani akakaa chini. Mama yake akakaa kwenye kochi. Akamuuliza hivi umekunywa dawa gani? Mimi sijanywa dawa yoyote, kama madawa nimekunywa madawa mengi, we niache tu. Kesho kukicha ndo tutajua la kufanya. Basi mimi nikawa nimemwacha pale, nimerudi peke yangu huko. Asubuhi ndo kama hivyo anavyohadisia mama yake akamwambia amlete. Kamleta kweli, kanikuta mimi kitandani naumwa nimelala. Alivyomleta akanambia nimemleta mtu wako, akasema nimrudishe huku. Nikamwambia sawa. Huyu mdogo wangu alikuta akaja kutoka Shinyanga naye akanambia dada twende ukachome sindano. Nikamwambia tusubiri baadaye. Tumekaa tunaongea, yeye katandika boksi lake hapo nje. Muda si muda wao wakawa wameondoka.
Pole sana.
Asante.
Naitwa Tatu Ramadhani Bwanga. Mimi nimekuja hapa Tabora ni kwetu, ila ninaishi Shinyanga ndo nakufanyia kazi. Nimefika jana, nilipofika nimefikia pale Kombo Masai karibu na msikiti wa ya Mabenzi. Nikapata taarifa dadangu anaishi hapa, dadangu mkubwa mgonjwa. Nikaondoka moja kwa moja kuja kumuona dadangu hapa, anaitwa Asumini Ramadhani Bwanga. Nilipofika ndo akaanza kunipa historia ya marehemu kwamba Rehema jana naye alipata kizaazaa, alikuwa chemchem kule akakutana na mvulana akamvua nini nikabu. Alivyomvua ile nikabu yake, basi naye akachukua maamuzi sijui ya kuvua nguo barabarani, ila kuna watu waliokuwa wanamuelewa pamoja na mama yake akiwepo mama yake mkubwa, ndo alimsaidia wakamleta hapa. Alipofika hapa usiku vile vile hakutaka kulala humu, akasema nipeleke kwa mama yangu. Bibi yake akamsindikiza kwa mama yake. Baadaye asubuhi akarudi hapa na mama yake tena. Alipofika hapa akachukua sijui sufuria ya chakula akawapa kuku ule ubwabwa, akasema wale sadaka yao. Alivyowapa ule ubwabwa akawa anakula pale kuku, akaja mjomba wake akaondoa lile sufuria la chakula akarudisha ndani. Alivyorudisha ndani akatoa tena akawekea kuku, akaambia waacheni na wenyewe wanakula hii sadaka yao. Basi nikamwambia kwa hiyo sasa hivi yuko wapi? Kwanza nikamwambia mbona sikuelewi dada, unasema ni nani? Kaniambia Rehema. Nikamwambia nifikiri unayesema anaumwa mke wa Shabani, hapana Rehema. Nikamwambia kwa hiyo sasa hivi yuko wapi? Akasema na mimi tangu nimeingia humu nilikuwa nakuja huko nyumbani kwangu mimi pale anapokaa mwanangu. Nimefika njiani nikaanza kuona giza kizunguzungu, nikashindwa kutembea. Ikabidi nimpigie simu Shabani aje anichukue na baskeli. Nikampigia simu Mwangaza mtoto wake ambako alikuwa anampeleka mjukuu wake, aje anichukue. Mwangaza akamchukua mtoto akaenda naye kwake, Shabani akamchukua yeye na baskeli akamrudisha hapo. Akasema nikafikia ndani kulala sijatoka, mguu umecharuka unaniuma sana. Nikamwambia ngoja nimwangalie, sijui atanijibu nini, labda ataninania, atanijibu kunya. Dada akaniambia akamsalimie tu. Nikasimama kwenye mlango wa chumba chake, nikaita Rehema, kimya. Nikarudia Dakilei, kimya. Nikafunua pazia, nikaangalia mkono wa kushoto kama anaingia chumbani. Sikuona mtu, nikatupa jicho kitandani. Ndio nikaona mtu amepiga magoti, ameweka mikono miwili yake miwili hivi hapo kwa mbele, shingo imekaa hivi. Nikapiga kelele, nikaita Shabani, Shabani njoo haraka, lete kisu, Rehema anataka kujinyonga. Shabani akaja mbio na kisu, akafika kukata ile kamba. Akawa amedondoka vibaya kwa kujirundika hivi. Alivyodondoka hivyo nikajua huyu mtu tayari amefanyaje, ameshafariki. Basi mimi nikamchukua, nikamnyoosha, akawa kalala kifudifudi. Basi hapo ndo tukarudi huku ndani na kuanza kupigia ndugu na jamaa.
Kuwapa taarifa. Ndio ilikuwa hivi.
Mimi kwa jina naitwa Doto Rajabu Kitunguru, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kombo Masai, kata ya Malolo, mkoa wa Tabora. Kwa kweli, kwanza jambo la kusikitika sana kama mwenyekiti wa serikali kwenye mtaa wangu, nilisikitika sana baada ya kupelekewa taarifa na wanafamilia kwamba mwenyekiti, tunaomba ufike nyumbani kwetu, kuna binti wetu Rehema amejinyonga, fika haraka sana. Basi na kweli sikuweza kupuuza, nikaondoka haraka sana na chombo changu cha moto cha pikipiki mpaka hapa kwenye eneo la tukio. Kweli kufika kama mwenyekiti wa serikali mwenye kamati ya ulinzi na usalama nikajiridhisha. Nilivyojiridhisha kuona kwamba huyu mtu kaishajinyonga, basi nikaona nipige simu kwa jeshi la polisi, kwa kamanda OCD, nikampigia simu. Basi OCD akasema nakuja hapo mara moja. Kweli ndani ya dakika 20 OCD akawa kafika, akatuma vijana wake wakawa wameshafika kwenye eneo tukio. Basi tukaanza nao utaratibu, basi tukapeleka mwili mochwari, polisi ukaendelea na upelelezi wao mpaka sasa hivi. Mpaka sasa kwa siku ya leo naona tunaenda kukabidhiwa mwili kwa ajili ya kuendelea na mambo ya mazishi.
Okay, na pengine jinsi ambavyo unaona hili tukio, unadhani chanzo ni nini?
Chanzo walivyonielezea familia ni chanzo ni mtu alikuwa huyu marehemu alikuwa akaenda mjini huko katika mahangaiko yake, lakini vijana wa mjini kule wakaona kwamba huyu mbona huwa anajifunika ikabu hii, hebu ngoja tumfunue, kama kumtania sijui huko mjini. Basi yeye kwa sababu ana imani ya dini ya Kiislamu kwamba wameona sasa kwamba wamemdhalilisha, kwamba watu wenyewe lakini hawajulikani watu gani waliomfungua hiyo ikabu. Basi naona alichukia hivyo kulingana na mapungufu alionayo, basi akaendelea kuchukia moja kwa moja mpaka kurudi kuvua zile nguo kwenda msikitini. Msikitini wakamchukua kumrudisha nyumbani kwao hapa. Fika hapa akaendelea kuwepo nyumbani, lakini akawa bado na hasira, akafanya maamuzi hayo mazito. Kwa kweli jambo la kusikitika tu kifupi.
Okay. Na pengine wewe sasa kama mwenyekiti unatoa wito gani kwa tukio kama hili?
Mimi kama mwenyekiti nasema kwamba vitu hivi kwenye familia wajaribu kukaa na watu ambao wenye tuseme kwamba wana mapungufu kidogo ya akili kama ugonjwa, basi wao wajaribu kukaa nao karibu, wasio na waacha sana kwenda mjini labda kufanya shughuli za maendeleo, lakini kama sababu ana mapungufu waendelee kumtunza nyumbani, endelee kuwepo nyumbani, kwa sababu ndio tayari na mapungufu yake hayo.
Kwa nafikiria yote ni kutokana na kutokuwepo na karibu mtu wa kumwangalia.
Ndio kwa sababu tayari wao wameenda kwenye shughuli zao, na huku tayari wanajua huyu kwamba ana hasira, basi wangeendelea kumlinda na hasira zake mpaka zikaisha.
Okay.
Hiyo ni bahati mbaya kwa kweli.